Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club ni kuhusiana na orodha ya wachezaji watatu ambao walikuwa na majeraha, ambapo kwa upande mwingine tumeweza kuwashuhudia wachezaji hawa wakikosekana katika michezo kadhaa ambayo klabu ya soka ya Simba Sports Club waliweza kufanikiwa kucheza. Basi kwa upande mwingine, habari njema ni kwamba wachezaji hao tumeweza kushuhudia wameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Hapa tukienda kumwongelea mchezaji anayofahamika kwa jina la Peter Banda ambaye amekosekana ndani ya uwanja kwa takribani miezi mitatu, ambapo mchezaji huyu aliumia kifundo cha mguu. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu tunaona kwa sasa ameweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ameweza kujumuika na wachezaji wengine kwa ajili ya kufanya mazoezi, yani tayari yuko fiti 100% kuweza kuhimili mikiki mikiki uwanjani. Ndio hivyo hivyo hata kwa upande wa beki kitasa raia wa Kongo, hapa tukienda kumwongelea Henock Inonga Baka Varane, naye pia ameweza kujumuika na wachezaji wengine. Hii ni mara baada ya kukosekana nje ya uwanja kwa takribani siku 10 ambazo Simba waliweza kumpa mapumziko. Basi mchezaji huyu afya yake kwa mujibu wa daktari wa klabu ya soka ya Simba imeonekana kuimarika zaidi. Kwa hiyo mchezaji huyu Henock Inonga Baka Varane ameweza kujumuishwa miongoni mwa wachezaji wa klabu ya soka ya Simba ambao wameweza kurejea katika wiki hii. Na kwa upande mwingine mchezaji mwingine ni Moses Phiri, mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba, naye pia ameweza kupona majeraha yake na tayari ameweza kuungana na wachezaji wengine, na kama atakuwa fiti basi atakwenda kutumika katika michezo ijayo ya klabu ya soka ya Simba. Ikumbukwe Simba kwa sasa wana mchezo dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, na wakimaliza mchezo huo Simba Sports Club kwa upande mwingine wataingia mwezi wa pili, na wakimaliza huo mwezi wa pili kwa upande mwingine tunajua Simba wanakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo hii ni habari njema kwa wanamsimbazi, hususan kwa wachezaji wake hao watatu ambao walikuwa wameumia, basi kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na ikumbukwe kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira naye pia kwa sasa ameweza kuondoka nchini Tanzania na kwenda nchini kwao Brazil, ni kutokana na kuwa na matatizo ya kifamilia. Kwa hiyo kwa upande mwingine tunaona kwa sasa timu itakuwa chini ya kocha anayefahamika kwa jina la kocha anayefahamika kwa jina Juma Mgunda. Kwa sasa timu iko chini ya Juma Mgunda mpaka pale kocha atakaporejea tarehe 30 ya mwezi huu wa kwanza mwaka 2023, na kocha atakaporejea moja kwa moja atakwenda kukiandaa kikosi kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Ikumbuko Simba watakwenda kutupa karata yao kuanzia tarehe 10, 11 ama 12. Kati ya tarehe hizo ya mwezi wa pili watacheza mchezo wao wa kwanza wa ligi ya mabingwa barani Afrika kule nchini Guinea dhidi ya Horoya. Habari njema ndio hivyo, kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa sasa majeraha wake, wachezaji waliokuwa na majeraha wameweza kurejea katika kikosi. Kwa sasa Simba hakuna mchezaji mwenye majeraha, wote wako fiti, wako tayari kwa ajili ya kuipambania klabu ya soka ya Simba Sports Club. E bwana, wewe kama ni mwana Msimbazi, taarifa za wachezaji wenye majeraha kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, kama ni mwanafamilia wa Simba, taarifa hizi umezipokea vipi? Nenda eneo la comments ka comment, alafu uende eneo hapo la comment tuambie kwa upande wako unaishabikia Simba ukiwa maeneo gani. Fanya hivyo mdau wetu wa nguvu, utakuwa umetisha kindaki ndaki. Hii ni Top 5 Media, wajanja wote wana subscribe na kuturn on notification. Asante, bye bye.